Msimu uliomalizika klabu ya soka Simba iliweza kuachana na baadhi ya nyota ambao walikuwa katika kikosi kilichokuwa kinaifanya Simba Sports Club kuendelea kuwa na moto katika ligi ya Tanzania na hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Leo kuna taarifa ya mchezaji Meddie Kagere ambaye kwa sasa anakitumikia kikosi cha Singida Big Star ambacho kimepanda ligi kuu msimu huu wa 2022 2023, ambaye msimu uliomalizika aliachwa na kikosi cha Simba na aliachwa kule Misri baada ya kwenda kwenye pre-season chini ya kocha Zoran Maki. Ameweza kuzungumza haya kuhusu kwa nini yeye aliondoka katika kikosi cha Simba au akaweka wazi sababu za yeye zilizomfanya kuondoka katika kikosi cha Simba. Anasema kwamba wengi hawakufahamu ni kwa nini niliondoka Simba, japo waliona kwenye maandalizi ya msimu nikiwa kule Misri, na walifahamu kwa kuwa niko kwenye timu kwa msimu mwingine zaidi, japokuwa kocha hakunitaka. Zoran alisema anataka washambuliaji wawili, viungo wawili na mabeki wawili. Nikajiuliza inawezekana vipi timu kuwa na washambuliaji wanne wa kigeni, Moses Phiri, Chris Mugalu, Meddie Kagere na Dejan. Kichwani mwangu nikajiongeza kwamba hiyo ni dalili wananiambia tafuta timu nyingine, hautakiwi. Viongozi waliongea na mimi, lakini msimamo wa kocha ulikuwa ni huo. Sikujali kwa kuwa Simba ilikuwa ni kama familia yangu. Niliona ni wakati wangu wa kuondoka, japo viongozi hawakutaka niondoke. Lakini hawakuwa na namna nyingine kwa kuwa kocha tayari kasema na klabu inahitaji kocha. Kama wangeng'ang'ania nibaki, timu isipofanya vizuri ingekuwaje? Wakati mimi sikuwa na chaguo la kocha. Waliniambia nipelekwe kwenye timu nyingine kwa mkopo, kwangu mimi haikuwa hivyo. Niliwaambia kuliko kutolewa kwa mkopo ni bora waniache niondoke. Hicho ndicho ambacho amekizungumza Meddie Kagere baada ya kukaa muda mrefu toka ameachana na klabu ya soka ya Simba na kwenda kujiunga na Singida Big Star. Hakuwa amezungumza chochote, watu wengi hawakujua sababu za msingi zilizosababisha Meddie Kagere kuachana na kikosi cha Simba. Kwa mujibu wake anasema kwamba kocha Zoran alikuwa anahitaji viungo wawili, mabeki wawili na washambuliaji wawili. Timu itakuwa vipi na wachezaji wanne wa kigeni ambao wote watakuwa ni nafasi ya ushambuliaji? Akaona hii ni taarifa tu ambayo anapewa kwamba aondoke katika kikosi cha Simba, na viongozi waliweza kumbembeleza au kuzungumza naye kwamba aendelee kubaki na kikosi cha Simba, lakini pia walitoa option kwamba aweze kutolewa kwa klabu nyingine ili aende akacheze kwa mkopo, lakini kwa ubora ambao aliuona yupo nao au kwa kiwango alichonacho, aliona yeye sio wa kutolewa kwa mkopo, aliona ni heri aondoke aachane na kikosi cha Simba. Hayo ni maneno ya Meddie Kagere ambayo amezungumza mara baada ya kukaa muda mrefu bila kuzungumza chochote toka ameondoka katika kikosi cha Simba Sports Club. Wewe unaweza ukawa ni mdau wa soka, wewe unaweza ukawa ni shabiki wa Simba, unaweza ukawa umemisi Meddie Kagere, na hizo ndizo sababu ambazo alizungumza yeye baada ya kuondoka na kwenda kuitumikia klabu ya Singida Big Star paka sasa hivi. Maoni yako ni yapi juu ya kiwango ambacho anakionyesha Meddie Kagere akiwa na Singida Big Star kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023? Je, pia ulitamani aendelee kubaki katika kikosi cha Simba, na kama angebaki, je, angeweza kuwa na kiwango bora kama kile ambacho alikuwa akikionyesha misimu yote ambayo iliyopita akiwa na kikosi cha Simba? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.